Milioni 5 huku polisi wakiendelea na upelelezi. Kila mwanafunzi ametakiwa alipe dhamana ya shilingi 100,000 taslimu au waweke rumande katika jela ya watoto ya Nyeri. Kesi itasikizwa tarehe 31 mwezi huu. Na katika kaunti ya Migori, bweni la shule ya upili ya wavulana ya Rapogi lilichomwa jana usiku wakati wanafunzi wakidurusu madarasani. Hakuna aliyejeruhiwa na wazazi walifika kwa wingi asubuhi kuwajulia watoto wao hali, huku uchunguzi wa kilichojiri ukianzishwa. Helen Aura, NTV.
Na wakati huo huo, visa vya moto shuleni vinaendelea kuibua maoni tofauti humu nchini.
Na huku haya yakijiri, mwanahabari wetu Doreen Majala amekuwa akizungumza na baadhi ya Wakenya kujua hisia zao kuhusiana na matukio ambayo yamefanya masomo kutatizwa.
Idadi ya visa vya kuchoma kwa shule humu nchini inaripotiwa kuongezeka zaidi ya shule 50 kote nchini. Nimeweza kuzungumza na Wakenya na haya ndio maoni yao.
Ukiangalia shule.